أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. نسأل الله سبحانه وتعالى رب العرش العظيم أن يعلمنا ما ينفعنا وعلما نافعا ويوفقنا في الدين. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu ya sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na bado tunaangalia katika kitabu Zaka kinachozungumzia mambo ya zaka, na leo tunamalizia mwisho hapa, na tunaangalia katika kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliposema wayudhammu almustafadu ila ma biyadihi, na atachanganya yule ambaye mwenye kupata faida na kile kilichopo katika mkono wake, in kana nasiban nisaban min jinsihi, ikiwa ile mali iliyofikia zaka ni jinsi ya ile alichokuwa nacho mkononi, ya ile faida aliyopata ni katika namna ile ile ambacho alichokuwa mwenyewe mkononi na ishafikia nisabu ya zaka, au fi hukmihi, au ipo katika hukumu ya ile ambacho kilichokuwa katika mkono wake, kafidhatin ma'a dhahabi, kama mfano wa fedha na dhahabu pamoja na dhahabu. Fa in lam yakun min jinsi nisab, ikiwa haikuwa katika jinsi ile nisabu, wala fi hukmihi, wala katika hukumu yake, falahu hukmu nafsuhu, basi itakuwa ina hukumu ya nafsi yake yenyewe ile, haitochanganywa na ile, maana yake itakuwa hukumu yake peke yake tu kama ilivyo. Kwa hiyo atakusanya kwa kupata faida. Kwa hivyo ikiwa ile nisabu ni jinsi ya ile ile mali aliyopata faida akapata na jinsi ya mali ambayo ipo katika mkono wake, ataichanganya au mfano wa hivyo, yani mfano ipo katika hukumu ya ile ile, lakini ishakuwa tofauti, basi itakuwa kila moja na hisabu yake ya zaka. Na anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, anasema idha stafada malan zakawiyya, atapopata faida ya mali ya zaka, dhammahu ila jinsihi, basi ataichanganya na ile iliyokuwa namna ile ile ya mali. Kadhahabi maa dhahabi, kama dhahabu kuichanganya na dhahabu, au ila ma fi hukmihi, au kile kilichokuwa katika hukumu ya dhahabu, kadhahabi maa fidha, kama dhahabu pamoja na fedha, au fidhati maa dhahabu, au fedha na dhahabu, au ibli maa ibli, au ngamia kwa mchanganya pamoja na ngamia vile vile, yani upata faida ya ngamia na ukachanganya ngamia wako. Fa idha kana almalu alladhi biyadihi, itapokuwa ile mali ambayo ipo mkononi mwake, lam yablughu nisaban, haikufikia nisabu, yani haikufikia kiwango cha kutoa zaka. Wa balagha nisabu bihadha almustafadu, na ikafikia kiwango cha kutoa zaka kwa hichi faida iliyopatikana. Bada hisabu alhauli, basi itaanza hisabu alhauli bimulkihi, yani kwa mwaka ule uliokuwa katika miliki yake, hadha almali, hii mali almustafadu iliyopata faida, yani hii mali iliyopata faida hapa, hii hapa kama ilikuwa ndio aliyo katika mkono wake haifikii nisabu, isipokuwa hii ndio imetimiza kuwa nisabu. Kwa hiyo hii atakaa nayo, haitajibu kutoa zaka pale mpaka ipitiwe na mwaka ile iliyopata faida, ipitiwe na mwaka na iko katika hesabu yake haikupungua, ataitolea zaka katika mwaka utakaokuja tena, ushakupita mwaka mmoja. Kwa hiyo wanasema baada ya hesabu itaanza hesabu alhauli ya mwaka bimilkihi, kwa kule kumiliki kwake, hadha almali almustafadu, hii mali ambayo alipata faida, hapo ndio itaanza hesabu ya mwaka. Fa idha kana indahu nisfu, itapokuwa kwa yeye ana nusu nisabu, nusu ya sehemu ya zaka, mina dhahabu, ya dhahabu. Wa kana almustafadu nisfu nisabu min adhahabi, na ikawa ile faida aliyopatikana vile vile ni nusu ya dhahabu, fa akthar, au zaidi ya vile. Au kana indahu nisfu nisabu min dhahabi, au ikawa yeye ana nusu ya nisabu katika ya dhahabu, yani nusu ya kiwango cha kutoa zaka. Kama ilikuwa ni dirham 100, yeye ana dirham 50 mfano, dinari 100 itakuwa dinari 50 maana yake kama hivyo. Wa kana almustafadu nisfu nisaban min alfidda, na ikawa ile kilichopata faida ni nusu nisabu vile vile, lakini ya fedha, fa aksara, na ziada, au la aksi, au kinyume na hivyo. Au kana indahu thuluthum min al-ibli, thalathu min al-ibli, au akawa yeye ana ngamia watatu. Wa kana almustafadu ithnataini, na ikawa wale ngamia walipatikana faida ilipatikana ni ithnaini min al-ibli fa akthara, yani ngamia wawili na zaidi.
Fa innahu yudhammu almal almustafadu, basi itakusanya hii mali iliyopatikana faida, ila ma biyadihi, kuichanganya pamoja na ile mali ambayo katika mkono wake. Wa yuzakihi, na ataitolea zaka, idha hala alayhi alhawl, itapopitiwa mali ile na mwaka, pale pale hatoitolea, lakini ikisha kuipata akafa kiweke kapita mwaka mzima, ikipita basi ataitolea zaka min hini kumila nisabu, tokea pale ilipokamilishwa ile nisabu, yani hisabu ya kutoa zaka, yani kiwango cha kutoa zaka. Basi ikisha kutimia pale ipo katika miliki yake, ataingojea ipite na mwaka ndo ataitolea zaka, hataitolea pale. Anasema idha kana almalu alladhi biyadihi, na itapokuwa mali ambayo ipo kwa mkononi mwake yule Muislamu muumini, nisaban fa akthara, inafikia nisabu, yani kiwango cha kutoa zaka na zaidi, fa innahu yuzakihi idha hala alayhi alhawl, basi hakika yake ataitolea zaka itapopitiwa na mwaka. Wa amma almalu almustafadu, ama mali iliyopatikana faida, fa innahu yabdau bihisabi, itaanza hisabu haulani alhauli, pale itapopitiwa na mwaka ule, ala kitimali nisabu, wakati itapotimia ile nisabu. Mathalu wa mathalu, na mfano, dhamma alfidda ila dhahabi, kaichanganya fedha na dhahabu, au dhahabu ila fedha, au dhahabu pamoja na fedha, likauni kullu minhuma fi hukmi al-akhar, kwa kuwa kwake kila moja katika dhahabu na fedha ina hukumu ya mwingine. Liishtirakihima, kwa kushirikiana kwao, fi kaunihima athmanan, katika kuwa kwake zile vitu vyenye thamani, dhahabu na fedha zote na thamani. Mithlu dhalika, mfano hapo, al-awraq nuqdiya, mfano hizi pesa hizi nuqdi, hizi fedha hizi pesa hizi. Fa innahu yudhammu ba'dhuha ila ba'd, basi zinakusanya baadhi yake na baadhi, fi takmili nisabu, katika kukamilisha nisabu ya zaka, yani fungu la kutoa zaka, ile hisabu ya kutoa zaka. Fa idha kana indahu nisfu nisabu, ikiwa basi yule mtu yeye ana nusu ya nisabu, yani nusu ya kiwango cha kutoa zaka ndo alikuwa nayo, biamalatin waraqiya, kwa kazi ya kiwaraka hizi za karatasi, pesa za karatasi hizi. Wa indahu nisfu nisabu biamalatin ukhra, na yeye ana nusu nisabu vile vile, lakini katika amali nyingine. Dhamma ba'dhuha ila ba'dhi, basi atachanganya kati yake baadhi yake na baadhi nyingine. Liishtirakihima fi kaunihima athmanan, kwa kushirikiana kwao kwamba zile zote ni zenye thamani. Ama idha kana almalu almustafadu, ama itapokuwa ile mali iliyopatikana faida ile, min jinsin akhari, namna nyingine, lam yudhammu ba'dhuhu ila ba'dhi, basi haiwezi kuchanganywa baadhi yake na baadhi ikachanganywa pamoja, kwa sababu ziko tofauti. Ka an yakuna indahu nisfu nisabu min albaqari, kama kwamba yeye akawa ana nusu ya fungu la kutoa zaka ng'ombe, wa nisfu nisabu min alghanami, na nusu nyingine ikawa mbuzi na kondoo hawa. Fa inna likulli wahid minhuma hukmu nafsihi, basi hakika kila mmoja katika wawili hao wana hukumu ya nafsi yake wenyewe. Idha kamula nisabu, atapotimia nisabu, min jinsi alwahid, kwa jinsia moja tu, ikiwa mbuzi na kondoo watupu au ng'ombe watupu. Nisabu min alghanami, nisabu ya ghanamu. Fa inna likulli wahid minhuma hukmu nafsihi, basi itakuwa nafsi yake mwenyewe. Anasema idha kamula nisabu min jinsin wahid, itapokamilika nisabu katika jinsia moja ile, ikiwa ng'ombe au mbuzi na kondoo. Azakahu zakahu baada haulani hauli, hataitolea zaka baada ya kupitiwa na mwaka. Wa idha lam yukammil, na ikiwa haikukamilika, fala zakata fihi, itakuwa hakuna zaka ndani yake, na kulazimishi kutoa zaka na ambayo haijafikia nisabu. Wala yudhamu jinsi ila, wala haikusanywi haichanganywi jinsia hii ila akhari, kwa jinsia nyingine, fi takmili nisabu, katika kukamilisha nisabu, yani fungu la kutoa zaka, yani hisabu ile itolewa kutokea zaka ile katika kukamilisha. Huwezi kuchanganya jinsia tofauti, mfano mbuzi ukachanganya pamoja na ng'ombe, lakini unaweza kuchanganya ng'ombe na ngamia, kwa sababu namna yao ngamia kwa ngamia inakubalika hiyo, kwa sababu thamani yao inakaribia, inakuwa moja maana yake. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kesho tutaja kuangalia babu zakati bahimatul an'am insha Allah, hiyo specially kwa hao tu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik.